Yes, Daily Dose ya SamMisago TV na mimi ndo Mr. Update wako nafahamika kama Damzo. Push na shove la kutosha kutokea kwa washikaji zetu DSTV ambao wanakwambia tia kitu upate vitu, pamoja na wanetu Mbet ambao wanakwambia nyumba ya mabingwa. Sasa mchongo ni kwamba nataka nikusanue leo kutoka kwa msemaji wa Instagram Bwana Mwijaku. Leo kama ameamka na watoto wa kiume. Mwijaku amekuwa ni mshikaji ambaye amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti, especially vya kimapenzi sana, na amekuwa akitoa comments tofauti tofauti kuhusiana na maisha ya mastaa na watu tofauti tofauti. That's why wakaamua kumuita msemaji wa Instagram. Leo msemaji huyo wa Instagram kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuwajibu au kuwaongelea watoto wa kiume, kuamka na watoto wa kiume, kuwashushia ujumbe mrefu watoto wa kiume. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha yake na kuiwekea ujumbe unaosomeka: napenda kuwasia wanaume wenzangu, kama umeamua kumuoa binti wa watu ni vema ukafanye hivyo kwa moyo mmoja. Usioe kwa vile umevutiwa na umbo lake ama sura yake, au eti kisa una wivu wanaume wengine watakupiku. Uoe huku ukijua hujafa hujaumbika. Kumbuka uzuri wa mwili huisha. Kisha akaweka hashtag ask Mwijaku, hashtag hatukufundishi. So Mwijaku leo ameamua kushusha ujumbe mrefu kidogo kwenda kwa washikaji zetu watoto wa kiume ambao ndo sisi yani. Mwijaku anatuambia tukitaka kuoa tuangalie hivyo vitu ambavyo ametuambia. So what you gotta say, una nini cha kusema kwenye hiki ambacho Mwijaku amefunguka? Drop your comment, mimi napita nayo in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at SamMisago, kuwa karibu na sisi kipande cha Instagram and Facebook SamMisago, Twitter SamMisago TV. Push la kutosha limetokea kwa wenetu DSTV pamoja na Mbet on this.